Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hujambo mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie ama tuifahamu U-boat, nyambizi ya Kijerumani na nyambizi ya kwanza yenye kutengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu kwa kipindi hicho, ambayo yaelezwa kwamba viumbe wa aliens walihusika katika utengenezaji wa nyambizi hii kipindi cha Adolf Hitler.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kuforward message ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Hii ni sabumarini ama nyambizi ya Kijerumani iliyotumika kwenye vita zote za dunia, vita ya kwanza na ya pili ya dunia, huku zikitumika kwa mafanikio makubwa, maana ziliweza kuziangamiza meli za wapinzani wa Ujerumani kwa uhakika zaidi na kusababisha maafa makubwa kwa mataifa adui wa Ujerumani kipindi hicho, hasa wakati wa vita. Nyambizi hizi ndizo za kwanza kutengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu kwa kipindi cha wakati wote wa vita ya kwanza na ya pili ya dunia, huku aliens wakitajwa kuhusika ama teknolojia ya aliens kutoka katika anga za mbali ikitajwa kuhusika. Iliundwa kwa teknolojia ya torpedo na magnetic ya pistol. Teknolojia hii kwa kipindi kile ndiyo ilikuwa teknolojia ya hali ya juu kwenye medani za vita, hasa upande wa majini. Wakati inatengenezwa ilikuwa na uwezo wa kupiga ama kulenga kufikia umbali wa takriban 1800 notice. Hii ni mnamo mwaka wa 1850 mpaka 1919. Mwaka wa 1942 teknolojia hii ya submarine iliimarishwa zaidi na kuongezewa uwezo, hasa baada ya kuongezewa teknolojia ya firing system iliyokuja kuwa maarufu sana wakati wa vita vya pili vya dunia vikiendelea. Teknolojia hii ya firing system ilijulikana kama acoustic homing. Hii ni teknolojia ambayo ilizitesa sana meli za wapinzani wa Ujerumani. Nchi kama Uingereza, Kanada, Brazil, Russia na nyingine nyingi zilikumbana na ubabe wa hii teknolojia, hasa baada ya kuwa imeingizwa kwenye U-boat na kuwa ndio firing system ya U-boat. Hasa baada ya kuwa imeingizwa kwenye U-boat na kuwa ndio firing system ya U-boat. Mpaka mnamo mwaka 1942 hizi U-boat za Kijerumani zilikuwa na uwezo wa kupiga target iliyo umbali wa kilomita takriban 600. Ni kwa kipindi hicho cha vita pili vya dunia ndiyo nyambizi iliyokuwa na uwezo wa kupiga masafa ya mbali pekee. Wakati wa vita ya pili ya dunia, nyambizi hizi za Kijerumani zilifanikiwa kuziangamiza meli takriban 3000 za wapinzani wa Ujerumani. Meli 175 zikiwa ni meli za kivita au warship, na meli takribani 2825 zikiwa ni meli za kibiashara au merchant ship ama vessels. Mpaka vita ya pili ya dunia inaanza, Ujerumani tayari alikuwa ameshatengeneza nyambizi za aina hii 66 na 22 kati ya hizo zikiwa tayari zimeshapelekwa baharini tofauti tofauti kwa ajili ya mission. Zilizobakia ndizo zilizokuwa bado ziko Ujerumani, zilikuwa bado hazijasambazwa. Hizi submarine zilijulikana kama U-boat kwa kifupi ama Unterseeboot kwa kirefu. Hizi ni nyambizi hatari na zilizokuwa zikimpa Hitler kiburi, maana zilikuwa na mauwezo ajabu mno na ziliwanyanyasa sana wapinzani wa kivita wa Ujerumani kwa kipindi hicho. Baada ya vita pili ya dunia, hizi submarine zililazimishwa na mataifa yaliyoshinda vita kuzamishwa majini na viongozi wa mkakati huu wakiongozwa na nchi ya Uingereza pamoja na Russia. Lengo lao lilikuwa ni kuzifuta katika uso wa dunia, kwa maana zilikuwa bado ni bora zaidi, wasingeweza kukabiliana nazo. Wahanga wakubwa wa nyambizi hizi, yaani mataifa ambayo meli zake za kivita na za kibiashara yalipata kipigo cha mbwa mwitu, ni Uingereza. Huyu karibia sabumarini zake 50 zilizamishwa na U-boat. Ufaransa, Russia, Brazil, Belgium na nchi nyingine nyingi zilikumbana na kipigo. Baada ya vita na Ujerumani kushinda vita, washindi walimpa Ujerumani sharti la kuzipeleka kwenye bandari ya huko Haiti na London ili zizamishwe na kutoweshwa kwenye uso wa dunia. Hii ilikuwa ni silaha hatari sana na iliyompa Adolf Hitler kiburi cha hali ya juu sana, sababu U-boat ilikuwa na uwezo mkubwa mno na ilizipoteza meli nyingi za kivita za mataifa pinzani wa Ujerumani kipindi hicho.
Kumbuka U-boat ilitumia teknolojia ya Aliens katika mataifa mbali. Kumbuka Adolf Hitler na mwenyewe aelezwa kwamba alikuwa na uhusiano mkubwa na viumbe hawa hasa katika bara Atlantika huko. Hii inaitwa U-boat ama Unterseeboot.